Yao Kouassi Attohoula ana jambo lake. Young Africans ikiva Azam FC. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa siku hii ya leo ni mchezo wa Dabi ama Mzizima Dabi inayowakutanisha Young Africans ambao leo hii watakuwa na kibarua kizito mbele ya Azam FC, mchezo ambao unakwenda kupigwa kuanzia majira ya saa 12:30 katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Sasa kuelekea katika mchezo huo, beki wa pembeni tegemeo wa Young Africans mwa Ivory Coast Yao Kouassi Attohoula ameandaliwa kwa kupewa mbinu za kufunga kila anapofika ndani na nje ya goli la mpinzani. Yao amekuwa tegemeo kubwa katika kikosi cha Young Africans katika suala zima la kuanzisha mashambulizi, huku akikaba vizuri kulinda goli la timu hiyo. Nyota huyo hadi hivi sasa amefanikiwa kupiga asisti 3 huku akifunga bao moja pekee katika mchezo mitano ya ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo akiwa na wastani wa angalau bao moja kuhusika katika bao moja katika kila mchezo. Yanga leo Jumatatu inatarajiwa kujitupa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuvaana dhidi ya Azam FC katika mchezo wa ligi unaotarajiwa kujaa upinzani mkubwa. Mmoja wa mabosi wa benchi la ufundi la Young Africans ameliambia gazeti la Champion Jumatatu kuwa kocha mkuu wa Young Africans mwa Argentina Miguel Gamondi wiki iliyopita aliwapa program maalum mabeki wote wa pembeni katika kuhakikisha anaongeza mbinu za kufunga mabao. Bosi huyo alisema kuwa kikubwa anataka kuona mabeki hao wakifunga na kutengeneza nafasi ya mabao kutokana na uwezo mkubwa waliokuwa nao nyota hao ambao ni Joyce Lomalisa, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage na Yao Kouassi Attohoula Jeshi. Tanuku kile ambacho amekisema kiongozi huyo wa benchi la ufundi la Young Africans, anasema kama unavyofahamu kuwa timu inatengeneza mabao kupitia pembeni, hivyo kocha ameona ni bora akawaongezea baadhi ya mbinu za kufunga mabao, sio tu kutengeneza mabao hayo. Hivyo kocha ameona ni bora akawaongezea ufundi mabeki hao akiwemo Yao ambaye mara kadhaa amekuwa akifika ndani ya 18 ya goli la wapinzani na kukosa utulivu wa kufunga mabao. Hivyo ameona ni vyema kuwaongezea mbinu za jinsi ya kufunga ili wafunge mabao kwa kuanzia mechi ya ligi dhidi ya Azam FC, alisema bosi huyo. Gamondi juzi akilizungumzia hilo alisema, katika timu yangu ninataka kuona mchezaji ama kila mchezaji akifunga mabao. Sitaki kuona na kuwepo mchezaji mmoja pekee katika suala zima la ufungaji wa mabao. Young Africans dhidi ya Azam FC ni mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 12:30 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Lupaso, ukiwa ni mchezo wa kwanza kupigwa Lupaso mara baada ya dimba hilo kufunguliwa rasmi siku ya Ijumaa. Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kupigwa katika dimba hilo. Mara ya mwisho timu hizo kukutana ni katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii ambapo kikosi cha Young Africans kilikubali kipigo cha mabao 2-0, mabao ya Clement Mzize lakini pia nyota Aziz Ki Stefan. Leo hii nini kinakwenda kutokea pale kwa Mkapa ni suala la kusubiri na kuona. Hii ni Spotika Online TV, itakuwa moja kwa moja kutoka Lupaso, Dar es Salaam kukutangazia matangazo hayo ya moja kwa moja. Kama haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.